Asubuhi moyoni akumbe miale.
Naamini hii ngoma unaikumbuka, inajulikana kwa jina la Kidonda Changu, ngoma ambayo iliachiwa rasmi mwaka 2013 huku Harmonize akiwa na haso yeye peke yake, akiwa hana record label yoyote ambayo inamsimamia. Leo ndiyo msanii mkubwa ambaye anatikisha ndani na nje ya Tanzania. Ngoma hii Harmonize leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 Septemba hiyo ameweza kukumbuka ni miaka 13 iliyopita. Harmonize amesema kwamba kweli katika maisha usikate tamaa na hujui mbele yako umeweza kupangiwa nini. Ni ngoma mapenzi ambayo imezidi kupendwa sana na watu wingi kesho na leo, huku watu wengi wakiendelea kusikiliza pale katika platformu ya YouTube. Ngoma ya Kidonda Changu ni ngoma ambayo imeleta historia mpya sana kwa mziki wa Bongo Flava, pia kwa mziki wa Harmonize. Kama ulikuwa ufahamu, ngoma hiyo ndiyo ngoma ambayo iliweza kumtambulisha kuweza kusainiwa pale WCB. Alipofika aliweza kuambiwa kwamba tunataka kusikiliza ngoma zako ambazo umerekodi, ngoma ambayo ilisababisha Harmonize aweze kusainiwa WCB ni ngoma ya Kidonda Changu. Ngoma ambayo leo Harmonize ameweza kuikumbuka kama ngoma ambayo ilimfanya kumtoa na kumtambulisha rasmi katika mziki wa Bongo Flava. Katika maisha usikate tamaa, kwani kesho yako aijuaye ni Mungu. Endelea kupambana. Kila mtu ana siku yake ya kufanikiwa. Una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekizungumza? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.